I don't know. Umekuwa ni msanii ambaye no.
Take your time, don't be rush. I'm here for you.
Chill, relax.
I'm here for you.
Unajua kwa nini nimekuwa hivi? Kwa sababu
Yeah.
Yeah.
mara Harmonize hapa katikati, yani kama sijui kaingiwa na amekuwa possessed, yani ame blow up mpaka mtu unashangaa movement anazifanya ni kubwa.
Yeah.
But ukija kuangalia on the other side, kuna watu ambao wanahisi you wanna take Diamond Platnumz spot. Wanahisi kwamba unataka kuchukua ile nafasi ya Diamond, even though we know kwamba kupitia Diamond ndo tumemjua Harmonize. You know?
Yeah.
I don't know kama umeshawahi kukutana na comment kama hizo, but what's your thought about it?
Any comments za kusema?
Kwamba wewe una blow up, you wanna take Diamond Platnumz spot, unataka kuchukua nafasi ya Diamond.
Yaani asipopita Diamond ndo unapita hapo hapo.
Alafu kwa kuongezea pia kingine bwana Harmonize hapo, kwa sababu ni kwenye swali hilo hilo.
Yeah.
Diamond ameonekana yuko na gari hii, Harmonize naye akaenda akatandika mule mule, you understand?
Yeah.
Alafu akachukua gari nyingine tena, Harmonize tena naye akajibu tena, akaweka mule mule tena gari nyingine.
Ana mabodyguard wanne.
Anapiga mule mule tena.
Huko hajaenda, Hamo kaenda. What's poppin'?
Mtaani wanalalamika.
Well, mi nikiona comments kama hizo I'm just feeling good kwa sababu yani najisikia vizuri and I believe what I believe hata Diamond pia yuko so proud for that. Muulize yuko proud kwa nini?
Yeah.
Diamond kwenye career yake ameshindanishwa na watu wengi sana. Ameshindanisha sijui na kina Belle 9, sio kina Ben Pol, sio kina Rich Mavoko, sio kina Alikiba, sio kina Ommy Dimpoz, wameshindanisha na Diamond.
Yeah.
So hawa watu wote ni watu ambao walitoka tu kivingine, lakini ikifika mpaka step sasa hivi anashindanishwa na msanii ambaye amemtengeneza mwenyewe, he's so proud. Yani he's so proud. So me I'm just feeling cool na naamini kabisa kwamba yeye pia ana feel so proud kwa sababu he's no Harmonize without Diamond. So yeye ndo amefanya mimi nikawa Harmonize. Naamini yuko proud sana.
He's so proud. Are you proud?
Yeah. For sure.
You are proud kulinganisha na Diamond kwamba unataka kumshinda.
Yes, kwa sababu naamini yeye pia yuko proud kwa sababu kulinganishwa na msanii ambaye umemtengeneza mwenyewe.
Hebu tubaki hapo WCB kwanza.
That's a big thing. Yeah.
Inaonekana wakati Harmonize kabla hajatoka back in the days, yuko na Diamond, you understand? Salam pamoja na Tale ni watu ambao walikuwa wanakucrush sana au wanakukataa sana.
Ndio. Who told you that?
Walikuwa wanakukataa sana na wakubali labda uwezo wako, you understand?
Who told you that?
Kwa hiyo ili pelekea hata baadaye Harmonize alivyokuja kutoka labda na kufika sehemu fulani, kuna kitu fulani labda kipo katikati WCB. Hebu tuiweke sawa Chief. Kuna tatizo lolote lipo kati ya management ambao au mameneja ambao wanamsimamia Diamond na kati yako, au kila mtu tuko fresh lead?
No, they're my family, no. When I see Tale ni kama babu yangu naona. When I see Salamu, Fela, wanakwambia hamna kijiji bila wazee.
Yeah. Okay.
So I really love them and I respect them. Na mimi ni watu ambao walifanya Harmonize nikawa Harmonize. Unajua kingine lazima uelewe kitu kimoja Ninja. We are too big.
Yeah.
Yani WCB tumekuwa kubwa mpaka tunaboa. Kwa hata kitu kidogo watoto wanakikuza, alafu wakiona pako kimya wanaona vipi, mbona is no any news? Kwa wanatafuta hii vipi?
Yeah.
Hivi Harmonize na Diamond vipi? Kama ushaelewa. So tunashukuru Mungu watu wanatupenda sana, lakini unajua mashabiki wanatupenda na hivyo vitu wewe nadhani unavichukua kutoka kwenye social media ambao ni mashabiki ambao wana comment. So unajua mnatupenda sana mafans, mnatusupport, lakini msivitengeneze hivyo vitu kwa sababu vitatengeneza chuki. That, as I said that Diamond is so proud kuona msanii ambaye amemtengeneza mwenyewe ana leo labda anashindanishwa naye, anasema labda anafanya hivi anafanya hivi, lakini vikizidi sana vinatengeneza chuki. Kama alivyosema kwamba msituchonganishe mimi na msanii wangu, unajua?
Yeah.
Yeah, kwa sababu ukiniuliza mimi, I'm not fighting to be number one in the game. I'm just doing my part. I want to leave the legacy. Yani siku nikiwa sipo duniani watu waone, yo, tulikuwa na Harmonize alifanya hivi na hivi. I don't want to be number one, I don't want to be number 20, I don't want to be number 30. I just want to be Harmonize. So ukiwa unahisi kwamba ukisema Harmonize number one unanifurahisha, no, you are wrong bro. I want to be Harmonize. That's the point.
Okay.
So tutengeneze vitu vingi sana vitaleta chuki. Enjoy good music, nikupatie nisifie, nikikosea pia nikosoe au nisamehe kwa sababu mimi ni binadamu.
Sawa, one time, one time.
Uliposti clip fulani ilikuwa ni wenetu wanapiga matarumbeta bana, na ngoma ambayo ilikuwa inaimbwa pale ilikuwa ni Show Me. You understand?
Yeah.
Ukamtagi pia Rich Mavoko, ukauliza where you are at my G. You understand? Unaulizia mwenetu yuko wapi, yani goma linapigwa huko. Story nyingine ambazo ziko mtaani ni kwamba ambao waga wanatoka WCB, Harmonize anawachukua anawapeleka Konde Gang. You understand? Sasa hii inaweza ikapelekea kwamba hata Rich Mavoko hayupo WCB na kunaonekana wengine si wasanii, labda wanafanya kazi za kawaida hawajulikani, lakini wakiondoka WCB, Konde Gang anawachukua anaweka kwake. Sasa kwa Rich Mavoko naye hayupo WCB, labda tunataka aonekane kuwa Konde Gang au inakuwaje?
As I told you, sisi tunakuwa siku hadi siku, Mungu anatubariki, tunakuwa wakubwa sana. Yani jamii inatupenda na inatufuatilia sana. So ukiona kuna kimya tu, watu wanatamani kuzua tu story yoyote. Labda tu nitolee mfano, the whole Konde Gang is in the building.
Yeah.
Umeona hapo kuna Don Chambo hajawahi kuwa WCB, kuna Mudi Mnyama hajawahi kuwa WCB, Bonga, producer Bonga hajawahi kuwa WCB, Buda Mkaksi hajawahi kuwa, Jabulanti anatoka Gongo la Mboto kwa Goms.
Nakubali. Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Kuna Ruda hajawahi kuwa WCB, but the thing is tunazidi kuwa wakubwa, lakini pia watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Konde Gang ni still WCB kwa sababu the meaning of Konde Gang ni kuifanya WCB zidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu naamini Konde Gang kama Konde Gang tutakuwa na watu wengi ambao pia nao watakuwa mastaa, wengine mastaa tayari.
Yeah.
So mtu akiwaza WCB, kabla tu hujawaza WCB unawaza sasa kuna Jabu, si kuna Mnyama Mkali, si kuna nani, kwa watu wengi umeona. Okay, ukiacha hivyo utaenda labda Bite Gang, Lava Lava na watu wake, umeona.
Yeah. Yeah. Bye gang.
So tunakuwa wengi, umeona. So the point, so watu wasifikiri kwamba eti Konde Gang na WCB ni vitu viwili tofauti. No man. You know Young Money, right?
Yeah.
You know Cash Money, right?
Yeah.
Yeah.
Come on man, so what you asking?
Sasa Harmonize. Nasikia Harmonize hapo kwa, yeah, hapo kwa Rich Mavoko, ile ngoma ya Show Me ni ngoma ambayo ilitoka kitambo sana.
Lazima mnyooke.
Yeah, that was that my track, yeah.
Yeah, ilikuwa ni kitambo.
Yeah.
Lakini wewe ulikuwa kwenye movement za posti zako nyingine tu. Ni kwa nini uliamua kuipost ile Show Me japokuwa ilikuwa ni ngoma ya kitambo na ukamtagi Rich Mavoko?
Well, unajua I'm a man of people. Yani mimi ni mtu wa watu. Then sina tatizo lolote na Mavoko, and I believe Rayvanny ana tatizo lolote na Rich Mavoko, Lava Lava, hata Diamond pia ana tatizo na Rich Mavoko. Labda Rich Mavoko alitofautiana yeye na management yake.
Ila sio wewe.
Sio mimi wala sio Diamond wala sio Rayvanny wala sio Lava Lava. Unajua kila msanii ana management yake.
Okay.
Yes, so haiwezi kuwa chanzo cha kunifanya mimi nisi appreciate mchango wake ambao ulikuwa kwenye wimbo, nikamuuliza tu mwanangu, yo goma letu linafumuliwa hapa afu linapigwa askari, kwa sababu ile ni wale ni polisi wa Kenya walikuwa wanacheza ile ngoma na saxophone, so it's a big thing, so I have to appreciate that.
Nice.
Walikuwa wanapiga ile ngoma ni saxophone kabisa, so ningeandika tu pale kwamba nimeona askari, ngoma ndio ya kwangu, lakini nimefanya na mtu, umeona bana.
Yeah.
So nikaona ni
Show love.
show love kwa sababu ni mtu ambaye amehusika katika ngoma pia.
Sawa. Ni kweli kwamba Harmonize anatumia gharama nyingi sana kupush movement za mziki wake na management yake sio kwamba inatoa gharama nyingi sana. Yaani gharama nyingi inatoka kwako wewe. Hiyo iko sawa mimi au kauli yangu nitakuwa niko sawa?
No, that's not true.
Sio kwamba Harmonize ndo anagharamia kila kitu kuliko management yake.
That's not true.
You know, because there are rumors kwamba Harmonize ana mpango wa kuondoka WCB. You've ever heard of that?
Hizo anakutana nazo hizo Harmonize nafikiri.
Yeah. So, yeah.
Well, nakutana nazo and yani sijawahi kuni stress kwa sababu I'm a first born WCB. So kila kitu kipya ambacho kinachokuja kinaniface mimi kitu kipya.
Okay.
Nikwambie kitu kipya kwa sababu gani? Na mimi ndo natakiwa kiniface, yani akitakiwa kumface mtu yoyote. So hata kutengeneza kuwa na team nyingine, yani angeanza mtu kama let's say Lava Lava, ingekuwa kitu cha ajabu.
Yeah.
Itakiwa nianze mimi kutengeneza kuwa na timu nyingine ili watu wengine pia wanaofanya nini wapate, kwa sababu I'm the first one.
Waige.
Sio vibaya wao kuanzisha, lakini mi pia ni vizuri kwa sababu so hata hizo loma lazima zitanifuata mimi, nobody else, kwa sababu mimi nilikuwa wa kwanza kufanya hiyo. So sijisikii vibaya. Watu wanatakiwa wajue kwamba WCB as in WCB, sisi sio kundi la mziki. This is record labels, number one African record label. So tuna uhuru wa kufanya vitu vyako, kuimba na mtu yoyote, unaweza kufanya chochote, unaweza kufanya movement zako as long as haui damage kampuni, As long as kwamba hazichafui kampuni yako, good movements, record label yako inakusupport kwa 100%.
Yeah, sawa. Lakini Harmonize, unajua hiyo sababu ya alichokiongelea Ali ya kuhusiana na yeye kuondoka WCB, hiyo ni maneno pia ambayo yalianza siku nyingi, kwa sababu hata kwenye show ya Wasafi Festival, Wasafi Festival ilikuwa ni Mtwara.
Na miaka inakatika tu.
I think so ilikuwa ni show ya kwanza kabisa. Harmonize wewe ndio ulikuwa yeah, na ulipiga show kubwa
Second last.
Yeah, that was movie, yeah.
sana. Ulipiga show kubwa ambayo mimi siwezi kuisahau, unajua ile show. You understand? Na nilikuwepo kwenye stage nikawa naangalia kila kitu. Lakini Harmonize wakati yuko chini anapanda kwenye stage kwenda juu, ulikuwa unaongea kilugha. You understand? Alikuwa anapiga kilugha, yani Kimtwara.
Kimakonde.
Sasa sijui labda kwa watu ambao walikuwa hawaelewi labda ilitafsirika hivyo, labda tuwasaidie tu, kama utakuwa unakumbuka maneno yenyewe, lakini inaonekana maneno ambayo ulikuwa unaongea ilikuwa ni kumkandamiza Diamond, you understand?
Yeah.
Kuhusiana na show yake ambayo inafuata man. Ushaelewa? Kwa kuna maneno pia alikuwa anaongelewa kilugha, yani kwamba watu hawaelewi, wakasema mbona kama mjomba anamkandamiza hivi kwamba wewe akija mwenetu kwenye stage yani hapo uendi.
Yaani kwamba kumkandamiza Simba kwamba oya.
Unaelewa?
Oh.
You understand? Kwa sababu walikuwa hawaelewi labda.
Sasa kwa
You know?
Sasa sijui maneno gani ambayo watu walisikia.
nikuuliza kitu kimoja. Hivi sasa kwa nikuuliza kitu kimoja. Hivi unafikiri wewe kwa mtazamo wako, hii Dar es Salaam kuna watu wangapi wanaelewa wanajua Kimakonde?
Yeah.
Wako watu wengi
Yeah, wako wengi.
Wengi.
sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wote hao kweli mimi nisiogope wakitafsiri kweli.
No, unaweza ukawa kwenye mafumbo, you understand?
Kibarua chao kikaota nyasi kweli. Hamna.
Kwa sababu kuna Kiswahili kingine mtu anaongea Kiswahili lakini unaweza usimuelewe pia na kupiga fumbo.
Mafumbo.
You understand?
Siku zote wanasemaga kuwa mcheza kwao utunzwe. Labda nikwambie kitu kimoja tu.
Yeah.
Mimi ni msanii ambaye nimetoka kusini, lakini pia licha tu kutoka kusini, I'm so proud. Yaani mimi kama una kuna video nipost juzi wakati niko na Fino, nikawa naongea Kimakonde kabisa.
Yeah.
Umeona? Kimakonde mpaka niuliza what the meaning of that? Unasemaje? Unaelewa bwana? Nikamwambia wewe tulia bwana.
Yeah.
Umeona? So hiyo inafanya wanangu, watu wa kusini, yani Lindi, Mtwara, Songea wanapenda sana.
Yeah.
Yani wana feel like, unaona kabisa kwamba huyu mwanetu yani,
They feel at home.
Yeah.
inshallah bwana. Lakini pia wakati napanda kwenye stage nilisema kwamba nikakwemuha mpaka muwashi tochi muvikimuha alafu miongo kwenye stage.
Nakumbuka tukaona giza kwanza afu tochi zikawaka.
Tochi zikawa.
It means kwamba siwezi kupanda stagini mpaka muwashi tochi ndo nipande.
Tulielewa pale. Yeah.
Umeona bwana? Alafu pia nikasema kwamba nilikuwa naambia, kuna baadhi ya ngoma ambazo zimetrend za kiasili, sisi wenyewe tunazijua za Kimakonde.
Yeah.
Kama Konde boy yeyu wetu, helu wetu, Konde yuwe, shikamo maraba, shikamo maraba, lunjalu, leka tukakami makwelo.
Oh, yeah.
So ukiwa unaimba zile nyimbo unaona come on man, that's yani huyu ni mwanetu, umeona?
Yeah.
So hivyo na kuna vingine kwa nasema kwamba kwa mfano si unajua zile kulia kushoto.
Yeah.
Kimakonde tunasema kunchinda kunilo.
Kunchinda
Shinda kunilu.
Kunilo.
kunilu wewe.
Kunchinda kunilo.
Kunilu. 7.
7 dot that ish.
Yeah.
Basi itakuwa hiyo kunchinda kuneru ndio watu wametafsiri vibaya hiyo.
Itakuwa kunilu.
Hiyo kunchinda kuneru.
No, so asa unajua kama nilivyosema, we are too big.
Yeah.
Kwa kitu kidogo tunakifanya kikubwa. Yani watu wanatamani story, wanatamani kusikia leo yani unajua imefika wakati sio kubaya, lakini
Yeah.
Yeah.
imefika wakati mpaka kuna